Somo la kwanza. Tuzo la matendo ya mapendo. Tukishika vema amri za Mungu, tukiwatendea wenzetu mema na kuheshimu siku takatifu ya Mungu, yeye atatutendea mema na kutupatia utukufu wa milele. Somo katika kitabu cha Nabii Isaya, kipindi cha 58 mstari wa 9b hadi ule wa 14. Ndugu na dada zangu, tegeni sikio kwa kusikiliza.
Sema Bwana, mtumishi wako anakusikiliza.
Hili ni neno lake Bwana. Ukiondoa nira isipatikane tena kwako. Ukiacha na kidole cha kutisha maneno maovu, ukimtolea mwenye njaa chakula chako na kumshibisha mwenye kuzulumiwa, hapo mwangaza wako utapatikana katika weusi na giza zako zitageuka kuwa kama mchana. Bwana atakuongoza siku zote, atakushibisha mahali hata pakavu sana, ataitia mifupa yako nguvu, nawe utakuwa kama bustani iliyotiwa maji na kama kisima kisichokosa maji. Utajenga tena mabomoko yenyu ya zamani, utashimika tena misingi iliyo tangu kizazi na kizazi. Utaitwa mwenye kutengeneza nyufa za kuta na njia za kufikilia nyumba za watu. Ukiepusha mguu wako usivunje Sabato, usipofanya mambo ya faida siku yangu takatifu, ukitii Sabato, furaha na siku takatifu ya Bwana, siku ya kuheshimiwa ukiheshimu kwa kuacha safari zako bila kushika nafasi ya kupata faida au kutengeneza maneno yako, ndipo utafurahiwa katika Bwana. Nitakuchukua kwa gari juu ya milima ya nchi, nitakulisha katika urithi wa Yakobo baba yako, kwa maana kinywa cha Bwana kimenena hayo. Ndilo neno la Bwana.
Asante kwa Mungu.
Kwa kufikiria juu ya somo, tutaimba zaburi pamoja na waimbaji inayosema:
Bwana awe nanyi.
Awe pia nawe.
Injili tukufu ya Bwana wetu Yesu Kristu ilivyoandikwa na Luka.
Sifa kwako e Bwana.
Ni Luka kipindi cha 5 toka mstari wa 27 mpaka ule wa 32. Siku zile Yesu alimwona mtoza kodi jina lake Lawi amekaa penye nyumba ya kutozea kodi. Akamwambia, unifuate. Naye akiacha yote akasimama akamfuata. Alafu Lawi akamtolea karamu kubwa nyumbani mwake. Palikuwapo na kundi kubwa la watoza kodi na watu wengine waliokaa mezani pamoja nao. Wafarisei na waandishi wa chama chao wakanungunika wakiwaambia wafuasi wake, kwa nini mnakula na kunywa pamoja na watoza kodi na wenye zambi? Yesu akajibu, wenye afya hawahitaji mganga ila wagonjwa. Sikuja kuwaita wanyofu ila wenye zambi wapate kuongoka. Tushangilie neno la Bwana.
Utukuzwe e Kristu.
Ndugu wapenzi, tangu siku ya tatu ya majifu tumeingia katika wakati bora wa wokovu, wakati wa kutubu zambi zetu, wakati wa kuongoka moyoni, wakati wa kumrudilia Mungu ikiwa kama tulikuwa tumeregea, tumegonjwa kiroho, tumekufa kiroho sababu ya wingi wa zambi zetu. Yesu Kristu katika siku hizi za Kwadragesima anatutembelea kwa neno lake, kwa njia ya watumishi wake, kwa njia ya sakramenta za wokovu, kwa namna ya pekee sakramenta ya kitubio. Yesu Kristu anataka kutuokoa, kutuponya kwa mwili na kwa roho, kuturudishia uzima na kuturudishia heshima ya kuwa Wakristu wakamilifu, kuwa wana wa Mungu gisi Mungu anavyotaka na gisi Mungu alivyotuumba na anavyotuokoa. Wakati huu wa Kwadragesima, kila mmoja kati yetu anaomba kujitahidi, kuziweka tayari, kujitayarisha vema kusudi muda huu wote wa siku 40 za Kwadragesima zinazotuongoza kwa sherehe kuu ya Pasaka, tuwe tumekuwa watu wapya, tuwe tumeacha mwenendo wa zambi na kuishi mwenendo mtakatifu. Amen. Sema amen. Usiwe sawa Wafarisayo ambao wanapotangaza neno la Mungu, ambao wanaposikiliza neno la Mungu wanaanza kuwasota watu vidole, lero fulani ama biyo wiriri echi cha mali bya ye fulani ile na kuelekea uwe fulani, usikie na uache zambi, bila kukumbuka kurudia ndani mwako risobamo gisi Waganda wanavyosema, kuchunguza undani ndani wa moyo wako kusudi utambue zambi zako, uone wapi umemchukiza Mungu, wapi umemkosea Mungu, wapi umekosea jirani yako, upate kutengeneza mwenendo wako. Katika Injili ya leo tunasikia namna Yesu Kristu anavyomtembelea Lawi kwa neno lake. Ilikuwa neno moja tu. Yesu anamkuta akikaa kwenye biro yake, yeye kama mtoza kodi, collecteur d'impôt, douanier, anamwambia neno moja tu, anasema unifuate, suis-moi, ngwame. Iko neno moja tu tena fupi, Lakini neno hii itabadilisha kwa ndani na kwa lote maisha ya Lawi. Mimi wakati ninapofikiria injili hii ya kuitwa kwake Lawi, naona kama ni muujiza mkuu ambao wengi kati yetu tuko vipofu kwa kuutambua. Mtu anafika kwenye uko na shinda kwa kazi zako, za kazi zenye ziko na kuletea franga nyingi, zinakupatia occupation ya maisha yote, unakuwa boss. Lakini mtu mwenye haujui au ulisikia tu habari zake na kufuatana na hali ya maisha unamoishi, hali ya zambi, haukujali na maneno yake. Wakati mtu huyo anakukuta anakuambia tu nifuate, suis-moi, nyekwame. Na pale pale Injili nasema Lawi akaacha vyote na kumfuata. Mungu wa Lawi tumpigie mikono. Juu ya nini tunashangilia neema hii? Ni kwa sababu sisi tangu utoto wetu mpaka hapa, kuna wengine wamekuwa wazee sana, wako na nywele za mweupe au wako na lupala kwa kichwa. Tumesikia maneno mengi, tuwebiriwa venene, lakini hatuache zambi, hatuongoki, hatubadilishe tabia zetu zigeuke kuwa tabia za umungu. Tunamfuata Yesu miguu miwili, mguu mmoja kanisani, mguu mmoja katika maisha ya zambi. Wengine mguu mmoja kanisani, mguu ingine ndani ya bohema. Kila hali kosefu ambamo tumekaa, tumestawi, tunaweza ilinganisha na hali ya huyu Lawi ambaye alikuwa mtoza kodi na alikuwa anaingizia wakoloni Warumi franga nyingi kwa kutesa taifa lake la Wayahudi wa Israeli. Na kwa hiyo alichukiwa sana na Wayahudi wenye walimpenda Mungu na walipenda taifa lao la Israeli. Wakamwona kama mtu mubaya sana, na ilikuwa hivyo kwa sababu watoza kodi, wataxateur, jinsi tunavyowazua, wanakuwaka watu wakale kwa kudai zile matax ambazo wanapaswa peleka katika sanduku la serikali. Tena ni watu ambao ni wakorofi, ni wanyang'anyi, kwa sababu wanazoea kuzidisha bei ya tax. Kama ulipaswa lipa $20 kwa mlango wako wa duka au ya biashara, wao watasema $40 au $50. $20 wataifikisha kwa mikono ya serikali, ile ingine yote wanatia ndani ya mfuko yao, alafu wanakuwa watajiri kwa kuwaiba watu, kwa kuwanyanyasa watu. Wanafurahi wakiona kama wako na kazi nzuri, ila mbele ya Mungu, kisi tumesikia katika somo la kwanza kitabu cha nabii Isaya kipindi 58, wanamchukiza Mungu, tena wanachukiza watu, tena wanakuwa wakolaborateur wa maadui wa taifa la Israeli. Juu ya hayo yote ni watu wanaochukiwa, wanasarauliwa na Wafarisayo na waandishi wa sheria. Ikiwa wewe baba, kaka, mama, dada, unajitambua kuwa katika hali hii ya Lawi, umemkosea sana Mungu, umekosea sana watu, wewe mwenyewe kwa kusikiliza maneno ya Yesu Kristo yanayokuita kuongoka moyoni, kuacha dhambi. Yesu anakuomba umufuate, acha vyote nifuate. Unafunga macho bila kuangalia zile faida zote ulizokuwa unapata katika hali ya dhambi. Yesu Kristo yuko tayari kwa kuingia ndani ya moyo wako, jinsi alivyoingia katika nyumba ya Lawi. Yesu atakula pamoja na wewe. Yesu Kristo atachangia meza pamoja na wewe, atachangia furaha pamoja na wewe, na atakupatia nafasi ya kualika wakosefu wenzako, marafiki wako katika dhambi, kusudi ukuwe shahidi wao, Uwapatie mfano wa kuacha dhambi na kumfuata Yesu, alafu furaha yako itaambukiza watu wengine. Kuongoka kwako kutaambukiza watu wengine kwa namna ya kuwaletea hamu kubwa, njaa kali ya utakatifu. Kwa mwisho, sio Lawi anayempatia Yesu karamu, ila ni Yesu Kristu aliyezialika kwa nyumba yake, kwa sababu Lawi alimuitikia. Alafu kupitia jambo hilo furaha inajaa ndani ya nyumba na inawafikia marafiki na jirani. Amen. Tumpige Yesu makofi. Neema hii tuende nayo nyumbani kwetu, ikiwa kama neno la Mungu limetugusa na kutubadilisha, tuwasaidie watu wa nyumba zetu, jamaa zetu, marafiki, jirani, tuwatembelee kuwajulisha kama Yesu ni Mwokozi, kama Yesu ni muganga, le médecin des âmes et des corps, kusudi wao pia wakuje waprofite, washarikie neema za wokovu, neema za uponyaji. Kila mara tunaposoma injili hii ninakumbuka mtu wa kwanza mwenye alitukuta katika mlima huu tukiwa bado hapa kufilosofa. Alikuwa anapita mpori kwa kututafuta, tukamwombea akapona. Siku ingine akakuja na mtu mwingine wa jamaa yake. Siku ingine akaleta jamaa mzima. Na siku ingine ilikuwa marafiki na jirani walikuja, na leo hii tuko umati wa watu usiohesabika ambao umekusanyika katika mlima huu tunaoita mlima mtakatifu wa Buhira. Amen. Shangilia neema hii. Kuwa mfuasi wa Yesu sio tu kusikiliza neno la Mungu na kufanya praktiki hiyo neno la Mungu. Kuwa mfuasi wa Yesu ni kuwa pia mshiriki wa Yesu Kristo kwa kuwaokoa watu, kutunza watu. Na wewe mwenyewe unakuwa mganga pamoja na Yesu Kristo kwa kutunza miili na roho za watu. Amen.
Amen.
Concretement, wazi wazi tutafanya nini katika siku hizi za Quadragesima? Na tushike vizuri, kwa sababu hiyo ndiyo mwendo tunaopewa tangu Agano la Kale mpaka Agano Jipya mpaka mwisho wa dunia, ili neno la Mungu linakuelekea wewe baba, wewe mama, wewe kaka, dada, wewe mtoto, mimi mwenyewe, sisi wote tusikilize kama tutafanya nini wakati wa Quadragesima kwa kumfuata Yesu, kwa kuongoka moyoni, kwa kuponeshwa kiroho na kimwili. Nabii Isaya 58 mstari wa 9 mpaka wa 14 anasema hivi: hili ni neno lake Bwana, ukiondoa nira isipatikane tena kwako, ukiondoa nira isipatikane tena kwako, ukiacha na kidole cha kutisha na maneno maovu, Mungu atakubariki. Kuondoa nira, kuna wenye hawasikie vema hiki Kiswahili. Nira maana yake nini? Maana yake mzigo mzito unaokushindilia. Omusiko owalitohire, echetu echilitohire ngeribwe erinene. Kuna watu wanazoea kubebesha watu wengine mizigo mizito. Unaikala na watu unakuwa mkali sana mpaka kila mtu anakuogopa. Kama uko baba nyumbani, wakati mama na watoto wanasikia uko nakuja magharibi au wakati wa usiku, wanatetemeka, wanakuwa kama wamesikia simba anaingia. Au kama wewe ni mama mbele ya watoto wako uko mtivu mkali sana mpaka watoto wanashindwa hata kukuomba kitu kwa sababu uko mterrorist, mjambazi katika nyumba. Sulibwira wamu.
Au uko boss, uko na wafanyakazi, unawatembeza mkatre pat, hakuna kufungua kinywa. Kazi yako tu njo inayo kuhusu, wengine wote unawatendea sawa waesklave na wazulumu watu, watumwa. Kuna namna mbalimbali ya kuwasindilia watu katika nira. Yesu Kristo anakuambia ukiamua leo hii kuwa mpole, kuwa mkarimu, kuwa collaborant na watu wengine, unaondoa mizigo mizito uliowawekea watu, Mungu atakubariki. Amena.
Amen.
Kila mtu azitie kwa nafasi ya neno hili, ujiulize wapi unazoea kugandamiza watu. Mungu anakuambia ukiondoa maneno makale, ebichumi, eritakira, erilayirira, Mungu atakubariki. Amina.
Amen.
Wote mwenye anajitambua kuwa na ulimi wa nyoka, langue de vipère, tubu, ongoka, kuwa mpole, kuwa mnyenyekevu, kuwa mwenye kubembeleza watu. Gisi Papa Francisco alituomba sisi mapadre kuwabembeleza wakosefu. Usikae kama wenzo mtakatifu kuliko watakatifu wote. Kisha wakati mtu anakuja kufanya kitubio, unaanza kumwamakia vikali mpaka mtu anaogopa kukaribia kiti cha maungamo tena. Au kama unakaribia mtu kwa sababu umemkuta katika hali kosefu, unakuwa mkali sana kupita kiasi mpaka watu wanakuogopa. Pali pa kutafuta kuacha ubaya, wanafanya hipokrizi, wanakuwa wanafiki, wanakuwa kama wako kwa utaratibu, ila ni kwa sababu wanaogopa, sio kwa sababu wanakuheshimia kwa neno nzuri ulilowaambia kuacha dhambi. Ukimtolea mwenye njaa chakula chako, wakati wa Kwadragesima ni wakati wa kuwa wakarimu, kuwa na huruma ya kweli kwa wateswao. Kila siku uko nakula chakula, unashiba, unasalisha, na ile masalio unapeleka kwa nyumba ya nguruwe, ijapokuwa jirani yako au mwenye yako pembeni yako ako nalala njaa, watoto wamekufa bwaki kwa sorokoro, uko na waona, unaona kama ni kawaida, na unaona kama wewe uko mubarikiwa, ile inakutosha. Tunapaswa tikisa nyoyo zetu, il faut nous secouer, kufungua macho ya kiroho kusudi tuone pembeni yetu nani ako katika hitaji kubwa, nani anakosa chakula, tumpatie hata ile masalio yenye tunasalisha kwa meza yetu. Yeye atashukuru Mungu, na wakati anapomshukuru Mungu tutakuwa tumetunza afya yake, tutakuwa tumemtosha katika hatari ya kufa kwa njaa, tena tutakuwa na tumefungulia baraka za Mungu, kwa sababu wakati huyo mtu anashukuru Mungu, Mungu asante kwa sababu umenitumia mfadhili, leo nimekula. Zile baraka zinaingia kwa yule aliyesali sala ya shukrani, na kwa wewe uliyemsaidia maskini unabarikiwa. Ukisoma katika kitabu cha Tobiti, Mungu anasema hivi: matendo ya huruma, les œuvres de miséricorde, unazofanya kwa kuwa unaona ndani ya mwenzako sura ya Mungu asiyeonekana, zinakukinga wakati wa shida. Ile matendo inakukinga, tena inafunika wingi wa dhambi zako. Les œuvres de miséricorde couvrent une multitude de péchés. Kuna watu wenye labda hawako waaminifu kwa kuhudhuria misa takatifu, kwa kukusanyika na watu wengine, lakini wako na moyo mkarimu, wako na moyo wa huruma kwa kusaidia wenzao. Wakati wa hukumu, watu kama hao, ijapokuwa labda wangeenda katika moto wa milele, Mungu atawahesabia unyofu sababu ya matendo yao mema na ya huruma. Amena.
Amen.
Wanande wanazoea kusema echevoya echewakola sichirehola. Aliye na masikio ya kusikia
asikie.
Yesu afungue macho yetu, tuache kuendelea kuwa vipofu mbele ya mateso ya wenzetu. Tuwasaidie kwa kuwapa chakula, kwa kuwavalisha ikiwa tunawakuta wako buchi au wanavaa nguo za kupasanguka au wanatembea bila viatu, tuwavike. Yesu Kristo atatubariki. Ukimshibisha mwenye kuzulumiwa, hapo mwangaza wako utapanda katika weusi na giza zako zitageuka kuwa kama mchana. Mulukatwa lubanza omungu akakukumbuka achoyone mundu wae sangahutala inye nalangire sangendo momulichi naye neho inje Mungu wewe. Amena.
Amene.
Bwana atakuongoza siku zote, atakushibisha mahali hata pakavu sana. Siku utapatwa na njaa kali, Mungu ataingia ndani ya wafadhili wa pale pale, watakuletea chakula mpaka watu wote watashangaa. Atatia mifupa yako nguvu, nawe utakuwa kama bustani iliyotiwa maji na kama kisima kisichokosa maji. Wakati wa magonjwa yako, Mungu atawaangazia waganga, watakutunza vizuri, utapona salama. Atajenga tena mabomoko yenu ya zamani, utajenga tena mabomoko yenu ya zamani, utasimika tena misingi iliyo tangu kizazi na kizazi. Kupitia matendo yako mema, Mungu atatakasa mti wa kizazi yako, ataokoa mababu zako na atakufanya kuwa kizazi kipya, kizazi cha wabarikiwa, laana itaondoka. Amina.
Amene.
Wakati unataka kuombea jamaa yako, kizazi chako, ukoo wako, kumbuka kuongeza matendo ya huruma kwa wateswao. Mungu atakubariki. Tulisikia hapa siku moja mama aliyefunga ndoa takatifu lakini akabaki tasa kwa miaka mingi. Alafu katika sala zake Roho Mtakatifu alimfunulia kwamba kusudi apate neema ya kuchukua mimba akuwe anawasaidia maskini hapa kasabiri raia, na akuwe anawasurulikia watoto mayatima na wale wanaokuwa maskini sana. Na kupitia neema hiyo Mungu akampatia kuchukua mimba akazaa mtoto. Amina.
Amene.
Ukiepusha mguu wako usivunje Sabato, usipofanya mambo ya faida siku yangu takatifu, ukiita Sabato furaha na siku takatifu ya Bwana siku ya kuheshimiwa, ukiheshimu kwa kuacha safari zako bila kushika nafasi ya kupata faida, Mungu atakubariki. Uliza mwenye ako pembeni yako, unaheshimu Sabato? Muulize. Usikaye tiro chibuyirire cha Nyamuhanga. Leo watu wanavunja Sabato ovyo ovyo, wanaenda kusoko siku ya Sabato, wanafula manguo za mingi siku ya Sabato, wanaacha kwenda kanisani siku ya Sabato, wanaenda kumamitualite na kumikusanyo ya chehanda, wanaacha misa takatifu, wanatembelea wagonjwa siku ya Sabato. Wanawaza kama ile yote ni kutenda mema. Sikiliza ile ambayo Mungu anakuambia leo hii, na ni mazambi ya namna hiyo inaleta laana, malediction, blocage kwa kazi zako na kwa maombi yako. Hapa Butembo watu wamezoea kujenga manyumba siku ya Sabato, siku ya Mungu. Watu wako naenda kanisani, unaona watu wamepanda kusarpanda ale ngungu ngungu, na wengine kupota manyumba. Ile nyumba unayojenga siku ya Mungu uko najengea kaburi. Mapepo mabaya watashambulia watu ndani ya hiyo nyumba. Wabandi wataingia mkartie, watachagua ile nyumba, Ile nyumba itakuwa magombano, njaa, umaskini, madeni zisizolipwa, na mwisho mtakufa kifo kibaya. Ikiwa kama nyumba unamokaa ilijengwa kwa namna hii, leo hii omba huruma kwa Mungu kwa ajili yako wewe mwenyewe na kwa ajili ya wote waliokushirikisha mazambi yao. Amena.
Amene.
Unafanya kitubio, unasema Mungu unisamehe kwa sababu ninakaa katika nyumba ya laana. Kwa kuondoa laana hiyo, ninafanya kitubio kwa ajili yangu na ninawaombea wote waliojenga hii nyumba siku ya Sabato huruma. Chakula unachokwenda kuuzisha siku ya Mungu kinalaaniwa. Franga unazopata siku ya Mungu kwa biashara zinalaaniwa. Zitakupatia faida, lakini hiyo faida itazaa madhara magumu isiyokuwa na mwisho. Umesikia?
Ndiyo.
Mungu atusamehe. Sisi Wakongomani tumependa sana faida. Tuko nalima mashamba ya kakao siku ya Mungu. Tunapanda kafe dimanche, migomba dimanche. Kisha Mungu anatuachilia, anasema tuone kama zile faida zenu mko napata madolari na madolari, mahektari na mahektari, kama zitawafikisha wapi. Wakati tutakumbuka kumrudilia Mungu na kuachana na kazi za dimanche, faida za dimanche, Mungu anatuambia weusi wetu, giza yetu ataigeuza kuwa mwangaza. Laana itageuka kuwa baraka. Amen.
Amen.
Ndipo utafurahiwa katika Bwana. Nitakuchukua kwa gari juu ya milima ya nchi, nitakulisha katika urithi wa Yakobo baba yako, kwa maana kinywa cha Bwana kimenena hayo. Mungu atakununulia gari nzuri, itakuwa na kupeleka fasi yote kwenye unapenda, hata katika milima, hata katika mapelerinage. Utakuwa mfadhili wa watu wengi. Tunapenda Mungu atende hivyo.
Ndiyo.
Jambo ni moja tu, ongokeni moyoni, mrudilieni Bwana, kwa kuwa Bwana ni mwema sana, ni mkarimu sana, ni mpole sana, atatupokea, hatatuhukumu. Ikiwa kama watu walishaka kudharau, walishaka kuchukia, walishaka kutupilia, haizuru juu ya hali gani kosefu. Hapa Lawi alichukiwa kwa sababu alikuwa mtoza kodi. Wewe labda uko muongo, ulimubehi. Watu wote wanakuzua kuwa mubehi. Alafu wakati unakusanyika pamoja na watu wengine, kila mtu anasota, anagusa mwenzake. Ohe, au uko mwizi, uko escrow. Kila mtu anakuogopa, kila mtu anakuchukia, kila mtu anakudharau. Tuangalie tabia zote zinazotudharaulisha katika jamaa mzima, katika eneo mzima, katika kartie mzima, katika vile mzima, nchi mzima, ili naliolia verienda. Wewe kamata nafasi ya Lawi. Yesu anakuambia njoo unifuate, viens suis-moi. Leo hii kila mtu atakamata decision. Mswahili tunasema kukata hatua. Na ile ndio inayoitwa kwa Kigiriki metanoia. Sema metanoia. Metanoia kwa Kigiriki maana yake uko naenda katika njia ya mazambi, kisha unasikia sauti ya Mungu anakuambia ohe, omuhanyani omo. Pale pale unageuka, unafuata njia ya utakatifu kupitia kuongoka moyoni. Hapana kusema ndaacha polepole. Pale unadanganyika. Ngasha leka volovolo. No, ile haike kuongoka moyoni, tukifuata njia hii ya Lawi ambaye jina lake la kweli ni Mateo. Na kama mwinjili Luka anaficha jina la Mateo ni kwa sababu alimheshimia Yesu na aliheshimu ule ambaye Yesu alimsaidia kuacha njia za dhambi. Amekuwa Mtume pamoja na mitume wa Yesu Kristu, mfuasi mkamilifu, na ni ule ule Mateo ataandika Injili tunayo sifu sana kama Injili ya Mateo. Amen.
Amen.
Kila mtu angalie wapi ulishaka kwama. Sawa chigari chenye kinaingia katika matope mengi, kinashindwa kuenda mbele, kinashindwa kurudia nyuma, kiko fasi moja. Ile ni maisha yako ya zambi. Alafu kwa kusikiliza mafundisho ya leo hii, Injili hii takatifu, amua kuzinyangula. Kama ulikuwa unaiba vyote vyenye ulishakaiba, unavitupa au unavipatia wa maskini au unavipeleka kukanisa, moni bebendo beno vyevi. Usifiche hata kitu kimoja. Kama ulikuwa unaenda kubafumu, uko na mahirizi za kutesa watu kwa nyumba yako, kusanya ile michafu yote, leta kwa mikono ya wa mapadri au waombaji, nabyo nabiritesa kandi nabiritesa abandu byabeno na mabileta. Amina.
Amen.
Kama ulikuwa msarati, ulipata faida nyingi katika busarati, kila kitu kenye ulitosha mubusarati tupa, tia kumoto, ambaye unabakia maskini na uko sawa mbele ya Mungu. Kisha ingia kwa sakramenta ya kitubio, pale pale unaanza maisha mapya. Amina.
Amen.
Aliye na masikio ya kusikia
asikie,
aliye na moyo wa kuamini Bwana awe nanyi.
aamini. Awe pia nawe.